Sasa baada ya kuwa tumepata taarifa hii ya huu mlipuko wa polio ambao unaendelea katika mkoa wa Rukwa, ilikuwa tarehe 8 mwezi Juni ndio tulipopata hii taarifa rasmi, na tukawa tumefikiwa na sampuli ya mtoto ambaye alikuwa anahisiwa kuwa na ugonjwa wa polio. Then hii sampuli ilichukuliwa ikapelekwa Uganda, na tarehe 30 tukawa tumepata majibu kwamba huyu mtoto ana kirusi cha polio. Baada ya zoezi hili, wizara ilijipanga na ikaweza kutuma timu ya wataalamu kuja mkoani Rukwa wakishirikiana na wadau mbalimbali pamoja na timu ya mkoa kwa ajili ya kuimarisha surveillance. Kwani ni kwa sababu ya surveillance iliyo imara au ufuatiliaji wa haya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ulio imara, ndio maana tuliweza kumtambua huyu mtoto. Kwa hiyo wizara inawapongeza sana kwa sababu surveillance yenu iko strong, na hii inatusaidia pia, ni kama kioo sisi kuweza kujua hata chanjo tunazozitoa zinafanya kazi vizuri.
Baada ya shirika kupata taarifa za uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa polio mkoani hapa, lilianza juhudi za pamoja kushirikiana na serikali ya mkoa huu wa Rukwa pamoja na wadau wengine kama UNICEF, WHO, na mpaka sasa hivi tuliweza kushirikiana na ofisi yako katika kusambaza na kugawa chanjo ambazo zilikuwa zimetolewa na Wizara ya Afya.
Kuna watu wanatuangalia poa, lakini mkoa ambao una mfumo wa surveillance wa nchi nzima, si ndio wa kwanza. Yaani si hapa kwetu tuna uwezo mkubwa wa kujua yani ugonjwa wote papa dakika, sio dakika nyingi, kokote ndani ya mkoa tunaujua kwa yani tuna mifumo ambayo inafanya kazi, na kwa kipindi kirefu si mkoa wetu umekuwa ukiongoza katika hilo, na ndio maana tunaweza kugundua kesi kama hizi.
Kwa hiyo niwaombe wajumbe wa kikao hiki cha PHC mkoa wote tukashirikiana kwa pamoja. Hii sio chanjo ya kwanza. Tumefanya chanjo za uviko, tulifanya vizuri, na chanjo nyingine tumekuwa tukifanya vizuri. Kwa hiyo niwaombe wote kwa ujumla wetu, baada ya kupata maelekezo kutoka kwa wataalamu, tukashirikiane tuhakikishe kwamba watoto hao waliobainishwa katika taarifa wote wanapata chanjo.
Fursa hii kutoa taarifa ya kuwa tutakuwa na kampeni maalum kabisa ya utoaji wa chanjo ya matone dhidi ya polio kwa watoto wote walio na umri chini ya miaka 8 katika mkoa wetu. Na kampeni hii itafanyika kwa siku 4 mfululizo. Itaanza tarehe 21 na tunatarajia kuikamilisha tarehe ya 24 Septemba 2023.